Na habari kubwa ya kwanza ambayo inatoka huko mkoani Rukwa, ambapo tunaambiwa mvua kubwa ya upepo iliyoambatana na mawe ya barafu iliyonyesha jana jioni katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa imesababisha nyumba 21 kuanguka na kuezuliwa mapaa, vifo vya mifugo na watoto watatu kunusurika kifo.
Channel 10 imeshuhudia wakazi wa kijiji cha Mtimbwa katika manispaa ya Sumbawanga wakijaribu kuokoteza mabaki ya mabati zilizoezuliwa katika tukio hilo la mvua ya takriban dakika 45 na kuzungumza na baadhi ya wahanga.
Saa 11 hivi tukasikia mvua zilianza kidogo, upepo ulivuma sana. Alijitokeza kaka blaza, alijitokeza na kunibeba mgongoni na kunipeleka nyumba nyingine. Kali naiambia naomba msaada, itufanyie msaada kwa jitihada sana.
Naomba kwa maafa yaliyotokea, naomba hata serikali iweze kutusaidia hata kidogo, maana kwa kweli haya mambo kwa kweli yametuchanganya kwa kweli. Naomba hata msaada, hata serikali iweze hata kutusaidia.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mtimbwa Wilbrod Andrea Kapufi ameeleza tathmini ya awali kuwa imebaini kuathirika kwa nyumba 21 na kaya zaidi ya 50 zikikosa makazi.
Iliyotokea ni mvua iliyonyesha ya barafu na upepo na kufanya maafa ya kuangusha kuta za nyumba. Kwa kuta ni nyumba tano na kuta zilizoezuliwa ni nyumba tatu, kuezuliwa paa 13 na kufanya nyumba 21. Mbuzi zilizokufa na mvua ya barafu hiyo ni mbuzi 8, nguruwe mmoja, kuku zaidi ya 100. Watoto walioathiriwa na mvua ni watatu, hali zao zinaendelea vizuri. Wito wangu kwa kweli, naomba serikali ifike mahala kuwasaidia jamii hii iliyopata na maafa haya.
Mtazamaji, mvua ya takriban dakika 45 imeacha maafa, nyumba zimeanguka, wanyama wameathirika, lakini pia chakula nacho kina mashaka. Nikiripoti kutoka eneo la tukio hapa Mtimbwa, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Asante.